Seleman Tilahun penyeza vizuri sasa kwa Tsegaye Dana. Mbele yake kuna Dawadu Kelehetesa. Anajaribu kutengeneza nafasi nyingine, anachechelewa nini? Dana. Nafasi hii na Dawadu Kelehetesa, Abubakar Sani. Bao la kwanza kwa Ethiopia. Abubakari Abdallah Sani anaitanguliza mbele Ethiopia, bao la kwanza. Piga ni kupiga kwenye lango la timu ya The Cranes. Moja kwa moja unakwama wavuni. Mwanzoni uligoma mpira aliopiga Bebao, lakini kwa wakati huu moja kwa moja kazi nzuri ya Dawadu Kelehetesa. Abdallah Abubakar Sani anasujudu. Hii ni ishara nzuri sasa kwa Ethiopia.
Jezi nambari 3 Abdela Bukeder Sani anaipatia timu ya Ethiopia bao la kwanza.
Ni bao ambalo Ethiopia wamestahili. Unaweza kuona jinsi ambavyo idadi ya wachezaji wa Ethiopia kwenye eneo la hatari la Uganda ilikuwa ni kubwa. Angalia wachezaji watatu dhidi ya wachezaji wawili, mabeki wawili pekee wa Uganda, mmoja wao akiwa nahodha Bernard Mwanga.
Ethiopia bao 1, Uganda 0.
Na ukiangalia mwenendo wa mchezo huu kwa dakika 22 ambazo tayari zimechezwa, Ethiopia wamestahili.
Milton Kalisa bado, Hood Kawesa mimina ndani kule, nafasi nyingine anajaribu kutengeneza Nsibambi. Uganda anasawazisha bao kwa Uganda. Derrick Nsibambi Paul. Dakika 85 Uganda wanatakata tena. Bila shaka sasa Ethiopia watakuwa wanajilaumu sana kule kupoteza muda, kupunguza punguza ile pressure. Ethiopia wanaruhusu bao kutingishika. Uganda moja.
Ni uzembe ambao ulifanywa na goalkeeper. Siku zote kanuni ya hapa inasema kwamba goalkeeper haupaswi kutoka langoni kwa mpira ambao hauna uhakika wa kuukamata, na goalkeeper Balcha Timaria Mshanko alitoka na akaukosa ule mpira, na Nsubuga Derrick wala hakuwa amedhamiria kuupiga, ni kama mpira ndio ulipiga kichwa chake, lakini ndio hivyo tena, ni goli linakuwa limefungwa. Ni goli ambalo amefunga na bega, unaweza kusema. Ni uzembe wa goalkeeper Otimaria Mshanko. Ni uzembe unaofanana na kipa mwingine wa Ethiopia kwenye mechi yao dhidi ya Burundi, Kidanu Bereket ya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.